السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Leo insha Allah tutaendelea na sehemu ya pili ya kisa cha Ifk. Hadithatul Ifk ni kisa cha kuhuzunisha na mtihani iliyompata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi munafiqin walipomsingizia mke wake kwamba amezini na sahabi ambaye alikuwa ajulikana kwa jina Safwan ibn Mu'attal as-Sulami. Fitna ilipoenea katika Madina na habari ikaenea katika Madina, na ikawa sasa uzushi umezidi na kila mmoja apata habari ya kwamba Aisha amezini, ili hali si ukweli. Na kuna baadhi ya Waislamu pia walibebwa na wimbi hilo, wakiwemo masahaba ambao walikuwa ni masahaba, mmoja wao alikuwa amehudhuria katika vita vya Badr ambaye ni Mistah ibn Uthatha radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kujua kweli, na imepita takriban muda wa mwezi, je, mke wake amezini ama hajazini Aisha radhiyallahu anha? Na fitna hii ikaenea na hakuna wahi inashuka kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikiria kumwacha mke wake na kumpa talaka. Hali ilipokuwa hivyo, akashauriana na masahaba, miongoni mwao wakiwa ni Ali na Usama na Zainab na wengineo. Baadaye Mtume akapanda juu ya mimbar akasema maneno haya, amma ba'd. Alipopanda juu ya mimbar alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, enyi muliokusanyika hapa Waislamu, man ya'dhuruni min rajulin qad balaghani adhahu fi ahli baiti, nani atanisaidia? Kuna mtu ameniudhi na maudhi yake imepita mipaka, mpaka sasa anaanza kuingilia familia yangu na mke wangu. Fawallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, wallahi mimi sijui juu ya mke wangu na familia yangu illa khairi juu yao. Wanake mke wangu yuwapenda khairi, wala sijui mabaya wala mashari wala machafu ambao wanaoyafanya. Walaqad dhakaru rajulan na wamemsingizia kijana ambaye mwanamme, ma alimtu alayhi illa khaira, na huu kijana ambaye wanamsingizia Safwan ibn Mu'attal as-Sulami kwamba amezini na mke wangu, mimi simjui illa kwa khairi. Wama kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, na hajawahi kuingia nyumbani kwangu ila yuko pamoja na mimi. Saad ibn Muadh ajua ni nani alikuwa akikusudiwa, ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Saad radhiyallahu anhu akasema, ya Rasul Allah, ana adhuruka minhu, mimi niachie mimi huyu ambaye anaeneza uchafu juu ya mke wako na familia yako, mimi nitadili naye. Ikiwa ni kutoka kabila ya Aus, kabila yangu, nitamkata kichwa. Ikiwa ni kutoka Khazraj, nitamkata kichwa. Wewe tuamrishe, tutafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuliza, lakini akainuka mmoja katika masahaba Saad ibn Muadh akasema, huwezi, vipi utaua mtu kutoka kabila yangu? Baadaye ikatokezea fitna ndani ya msikiti. Usaid ibn Hudhair akamwambia Saad ibn Muadh, mbona watetea munafiqin? Hata kama ni familia yako, utaridhia kwamba wanamudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Utaridhia kwamba wanamsingizia Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha amezini? Wewe huridhii hili na ila kwamba wewe ni mmoja wao, wewe ni munafiq, tujadilu alil munafiqin. Ikatokezea vita na fujo ndani ya msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuliza, akawatuliza, akawatuliza mpaka mwisho watu wakatulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa Aisha, na Aisha alikuwa ndani ya nyumba yake akilia kwa uchungu na amesingiziwa kwamba amezini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapata mwelekeo wala hajapata wahi kuthibitisha kama ni ukweli ama uongo. Abu Bakar radhiallahu anhu na mke wake Ummu Ruman wakaenda kwa binti yao Aisha kumtuliza na kumliwaza. Akaingia mwanamke mmoja wa Kiansari ndani ya nyumba yake, akamwona Aisha akaanza kulia kwa namna alivyoudhiwa na kusingiziwa. We imagine waambie kwamba mke wako amezini, amelala na kijana, huu utaichukulia vipi? Itakuwa ni uzito namna gani? Waliyadhu billah. Mtume Muhammad SAW alipata mtihani huu. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba, na imepita mwezi mzima hajapata wahi. Mwisho akaamua kumweleza Aisha na kumuuliza, kwa sababu imepita mwezi mzima, habari imeenea Madina. Akamwambia Aisha, amma ba'd ya Aisha, ewe Aisha, mke wangu Aisha, fa innahu qad balaghani anki kadha wa kadha, imenifikia habari juu yako ya kwamba tulipotoka safari katika mapambano na Bani al-Mustaliq ulizini, waliyadhu billah, na kijana Safwan ibn Mu'attal as-Sulami. Fa in kunta bari'atan fasayubarri'uki Allah, ikiwa wewe haya watu wanakusingizia usiwe na hofu, Allah atadhihirisha ukweli na itajulikana. Wa in kunti almamti bidhanbin fastaghfirillahi wa tubu ilayhi, fastaghfirillaha wa tubu ilayhi. Ikiwa ni kweli umezini Aisha, basi mrudie Mwenyezi Mungu, muombe msamaha na umrudie. Fa innal abda idha i'tarafa bidhanbin thumma taba ila Allahi taba Allahu alayhi, kwa hakika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akiteleza na kufanya kosa akamrudia Allah na kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu atampokea. Kwa hivyo haya maneno ambayo yanaenea katika Madina ni moja katika mawili, ima umefanya ama hukufanya. Ikiwa hukufanya ni maneno ya watu, usiwe na wasiwasi, Allah atakutetea. Lakini ikiwa umezini na huu kijana, basi muombe Allah msamaha na umrudie na urekebishe mwenendo wako. Katika hali kama hii, Aisha radhiallahu anha akashindwa kujibu, hakuamini kwa sababu alikuwa akisikia kutoka watu wa nje, lakini pindi Mtume alimface akamwambia moja kwa moja kwa uso wake, watu wanasema hivi juu yako na mimi sijapata mwelekeo kutoka Mwenyezi Mungu, mwezi umepita. Ikiwa hujafanya usiwe na wasiwasi, Allah atasafisha jina lako, lakini ikiwa umefanya, mrudie Allah. Aisha for the first time baada ya mwezi Mtume amweleza hili jambo. You have open discussion na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha, mamake yuko hapo, babake yuko hapo, mume wake Rasulullah yuko hapo. Hebu angalia mtihani iliyopata Aisha, aambiwa kwamba amezini mbele ya mamake, mbele ya babake, mbele ya Mtume mume wake sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha akashindwa kumjibu. Sasa Mtume angojea jawabu. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema machozi ilikuwa imeisha. Nikamwambia babangu Abu Bakar as-Siddiq, ajib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima qala. Akaambia baba, Ar-Rasul amesikia kwamba mimi nimezini, emwe mwambie, talk to him, mimi nashindwa kumjibu.
Abu Bakar radhiallahu anhu akashtuka, akamwambia wallahi ma adri ma aqulu li rasulillah, sijui nimwambie nini Rasulullah. Aisha ashindwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mamake, ajibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima qal, akaambia mamake, talk on my behalf, nitetee. Lakini si heshima, kwa sababu swali hawakuulizwa wao, aliyeulizwa ni Aisha. Mamake akasema sijui nimwambie nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha akajua kwamba habari hii ni ukweli sasa, madamu Mtume amemuuliza na mamake na babake pia wanajua. Aisha akamwambia, inni wallahi laqad alimtu laqad sami'tum hadha alhadith, wallahi sasa nimejua kwa uhakika kwamba habari hii ya mimi kufanya zinaa kweli imewafikia, maadamu mumeniambia na mmeniuliza, na habari hii imeenea na ikawa inarudiwa rudiwa, hata stakharra fi anfusikum wasaddaqtum bih. Akamwambia mamake, babake na mume wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari ni kama mmekubali nyinyi, yani namna ilivyokuwa ikienea. Kisha Aisha akasema inaonekana mmekubali, mumeamini kwamba mimi nimezini. La in qultu lakum inni baria, nikiwaambia kwamba mimi sijazini, wallahu ya'lamu anni minhu baria, na Allah anajua kwamba mimi ni msafi, sijafanya hili, la tusaddiquni bidhalik. Leo nikiwaambia nyinyi mimi sijafanya zina, hamtakubali, lakini Allah anajua mimi sijazini. Na nikisema, nikikubali, nikisema mimi nimezini ili hali mimi sijazini, mutakubali. If I say yes I did it, you'll accept. Yet I know I didn't do it. And Allah knows I didn't do it. But maneno ya watu wa Madina na fitna ya munafiqin na mwezi mzima watu wakizungumza mpaka mumeamini. Lakini Aisha radhiallahu anha asema mimi sina la kusema, fasabrun jamil, takuwa na subra, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Aisha akasema nilipoambia hivyo mamangu, babangu na Mtume sallam, niligeuka tu nikaangalia ukuta nikaanza kulia. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aanza kubadilika, aanza mwili wake kidogo ukibadilika, tukajua kwamba yapata wahi. Na Aisha radhiallahu anha asema nilikuwa natarajia maadamu mimi ni mkweli Allah atanitetea bila shaka, na wewe ukiwa mkweli kila siku, si kwa Aisha peke yake, kwa kila mtu, kila mmoja wetu akiwa ni mkweli, watu wakimsingizia, Allah atadhihirisha ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu, Allah anawatetea waumini. Na hii si kwa Aisha peke yake, mtu yoyote ambaye atakayekuja kusingiziwa na watu wakaamini, baadaye mwisho ukweli utadhihirika, ukweli utadhihirika na hakika ya mambo itajulikana. Aisha akasema nikatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya Mtume Muhammad aote aone mambo kwa usingizi kisha baadaye, lakini sikutarajia Allah anaweza kushukisha Qur'ani kwa ajili yangu. I never expected. Asema nilipomwona Mtume amebadilika, mimi sikuogopa nilipoona kwamba Mtume yuanza kupata wahi, because mimi namjua Mtume Muhammad anapopata wahi mwili wake vile inavyoanza kuwa. Na nilipoona wahi imeshuka, I was not worried, mimi sikuwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi ni mkweli, najua mimi ni msafi. Lakini asema lau ungemwona mamangu na babangu namna walivyokuwa naogopa isije ikawa ni ukweli labda nimezini, utafikiri roho yao inataka kutoka katika mwili wao kwa kuogopa fadheha na aibu. Aisha radhiyallahu anha asema falamma suriya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Alipoachiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kucheka sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mwezi Mtume akaanza kucheka Jibril alipoondoka. Fakanat awwalu kalimatin takallama biha, neno la kwanza alizungumza baada ya kucheka, ya Aisha, ewe Aisha. Asema mamangu na babangu walishtuka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma Allahu azza wa jal faqad barra'ak, Allah amekutetea na amesafisha jina lako na ameshukisha aya, ameshukisha Qur'ani kubainisha kwamba hujazini. Aisha akafarijika, mamake na babake Abubakar radhiallahu anhu na Ummu Ruman pia wakafarijika. Ummu Ruman katika hali ya kufurahi akamwambia Ummul Mu'minin Aisha, enuka, mwambie Mtume shukran, mwambie asante. Faqultu wallahi la aqul, wallahi sienuki kumwambia asante, wala ahmadu illa Allah azza wa jalla. Yeye aliamini kwamba mimi nimezini, mimi kama ni wa kumshukuru namshukuru Allah peke yake, hata simshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya katika Suratu Nur. Hizi aya Allah anatoa mwongozo. Allah anasema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, kwa hakika wale ambao walileta uongo na kumsingizia Aisha radhiallahu anha kwamba amezini, si watu wa mbali, ni watu wenu miongoni mwenu, watu wa Madina. Lakini Allah anamwambia mtume wake, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, usione ni shari kwako, bali ni khairi kwako. Hii aya ni ajibu, hii aya ni ajibu. Yani mtume mwezi mzima kuwa na stress, hajui Aisha amezini ama hajazini, na hakuna wahi na fitna kuenea. Yani mwisho Allah anamwambia usifikiri kwamba hii ni shari, hii ni khairi kwako. Katika mambo ambayo katika aya ambazo mimi kama Jamaluddin hunipa utulivu pindi napopatikanwa na mambo ambayo nafsi yangu haipendi, nakumbuka hii aya, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msione kwamba ni shari kwenu. Vitu vingine ambavyo nafsi haipendi, mitihani atakayokupata si mbaya mia kwa mia, iko kila kitu iko na khairi yake. Bali Allah anamwambia mtume wake, la tahsabuhu sharran lakum, msione kwamba ni shari kwako. Fitna hii iliyokufikia na mtihani huu uliokupata, usione kwamba ni shari kwako. Bal huwa khairun lakum, bali huwa ni khairi kwenu. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, na kila mmoja atabeba yale aliyoyachuma, yale aliyofanya. Kila mmoja ambaye alieneza fitna ya kwamba Aisha amezini, au yule aliyechangia kwa njia moja au nyingine, kila mmoja atakuwa ni mwenye kubeba mzigo huo. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm. Lakini ni nani ambaye atakayebeba mzigo mkubwa zaidi katika hiyo? Allah anasema walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim, na yule aliyebeba fitna hiyo kubwa ambaye ni nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, lahu adhabun adhim, kuna adhabu kubwa inamsubiri. Katika Quran kuna baadhi ya watu imeshuka aya kuonesha kwamba hawa wanapata adhabu. Wengine ni mmoja ametajwa kwa jina, wengine hawajatajwa kwa majina yao, lakini wameashiriwa kwamba wana adhabu kali. Aliyetajwa kwa jina ni mtu mmoja katika Qur'ani nzima, Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Na kuna wengine hawajatajwa kwa jina lakini wameashiriwa. Huyu ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Allah anasema walladhi tawalla kibarahu, na yule ambaye aliyechukua fungu kubwa katika kueneza fitna hii miongoni mwa wale walioeneza fitna hii, basi kuna adhabu mzito inamsubiri. Allah akisema kuna adhabu inamsubiri, wallahi hiyo ni tosha.
Fakaifa Allah anasema kuna adhabu nzito atapata, waliyadhu billah. Halak, ameangamia huyu. Kisha Allah anasema ilikuwa ni nini atakana tufanye waumini, au masahabu walikuwa wanatakana wafanye nini pindi wanaposikia uzushi kama huu? Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkum mubin. Kile ambacho ilikuwa inatakikana waumini wafanye katika Madina pindi wanaposikia uzushi huu, walikuwa wadhaniane kwa uzuri. Dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira, ilikuwa wadhanie kwa uzuri, mke wa mtume haizi kuzini. That was what they were supposed to do. Waqalu, na walikuwa takana waseme hadha ifkum mubin, hii ni uongo uliokuwa wazi. Mke wa mtume hazini, hii ni uongo uliokuwa wazi. Allah anasema hivyo ndo mu'min alikuwa anatakana awe. Na hii si mwongozo kwa masahaba, ni mwongozo peke yao na ni mwongozo pia kwetu sisi. Allah anatuambia kwamba lazima tuwe ni wenye kudhaniana kwa uzuri. Leo ukisikia fulani amefanya hivi, wewe sema ninavyomjua mimi sidhani kama anaweza kufanya. Hata kama baadaye ikija kujulikana ni ukweli, wewe haujakosea, umefata aya hii. Madamu hauna proof, madamu hauna mambo yenye kuthibitisha, wewe sema haiwezekani, unless you have proof, unless you have proof. Na baadaye hata ikija kujulikana kwamba kweli amefanya, wewe haujafanya makosa kwa sababu umefata aya hii, aya ya kudhaniana kwa uzuri. Allah anasema na hao ambao wanamsingizia Aisha kwamba amezini, laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, lau wangekuja na mashahidi wanne waseme tumemuona Aisha kizini, na hii ndio yenye kuthibitisha zina. Wanaume wanne udul, wanaume wanne ambao wanaojulikana hawana tabia kusema uongo, wanaume ambao wanajulikana ni katika sirat almustaqim. Wanne wangepatikana, wangeshuhudia, na kushuhudia si kuona huyu yuko uchi ama yuko uchi. Kushuhudia, mfano ulama wanatoa ni mfano washuhudie tupu mbili zikipishana, ni kama vile wanja ikiingizwa kwa chupa na ikitolewa. Wameshuhudia hiyo watu wanne. Allah anasema lau wangekuja na mashahidi wanne ingekubalika, lakini hakuna mashahidi wanne ambao walioshuhudia hii. Faidh lam yatu bishuhada, ikiwa hawana mashahidi wanne, faulaika inda Allahi humul kadhibun, hawa mbele ya Allah ni waongo. Allah anasema kwamba hawa hawajakuja na mashahidi wala hawajamwona Aisha kizini wala hawakuona tupu mbili zikipishana. Kwa sababu ya hii basi anasema faulaika inda Allahi humul kadhibun, hawa mbele ya Allah ni waongo. Allah anasema wale ambao wanaosema maneno haya ni waongo mbele ya Allah. Kisha Allah anasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah lamassakum fima afadhtum fihi adhabun adhim, lau ingekuwa si fadla ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rahma yake katika dunia na akhira, basi ingewapata mitihani na balaa. Mtihani na balaa ingepatikana vipi? Ingetokezea vita katika Madina, ingetokezea mtihani mkubwa, watu wangepigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewaepusha na fitna hilo. Kisha Allah anasema vipi nyinyi, idh talaqawnahu bialsinatikum, munaeneza mambo haya na fitna kwa ulimi wenu, wataquluna biafwahikum, na kunena kwa vinywa vyenu, ma laysa lakum bihi ilm. Wewe umesikia kutoka huyu na unaeneza moja kwa moja, umesikia kutoka yule waeneza moja kwa moja. Allah anasema idh talaqawnahu bialsinatikum, munapokea habari na munaeneza kwa vinywa vyenu, ma laysa lakum bihi ilm, munaeneza mambo ambayo nyinyi hamuna elimu juu yake, hamuna elimu juu yake. Maadamu umesikia wewe unaeneza tu. Na kisha Allah anasema na hayo ambayo mnaoeneza, Watahsabunahu hayyina, munaona kwamba ni mambo madogo. Wa huwa inda Allahi adhim, lakini mbele ya Allah ni mambo makubwa yale ambayo mnaoeneza. To you it's simple. Aisha amezini, Aisha amezini, umesikia Aisha amezini, umesikia Aisha amezini, unaeneza. Umepata habari, kila anayepata yueneza. Lakini Allah anasema, na huku mnaeneza mambo mawili haya, mnaeneza kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni kwamba hamujaona wala hamuna elimu wala hamuna ushahidi juu yake. Tatizo la pili, munaona kueneza habari hizi ni kama kitu kidogo, it doesn't mean much. Lakini Allah anasema mbele yangu hayo maneno mnayozungumza ni maneno mazito. Wa huwa inda Allahi adhim, mbele yangu ni mambo mazito. Kisha Allah anasema walaula idh sami'tumuhu, lau mungekuwa munapopata habari haya kila mmoja angesimamisha pale pale. Qultum, mungesema ma yakunu lana an natakallama bihadha, haitupasi sisi kuzungumza maneno haya. Subhanak, Allah ametakatsika. Hadha buhtanun adhim, haya ni mambo ambayo si sawa, ni uzushi yaliyokuwa wazi, yaliyokuwa ni kubwa. Kisha Allah anawaonya masahaba wasirudie mambo haya ya kupokea habari bila kuthibitisha kisha kueneza. Allah anawaonya na kutupatia pia onyo sisi ummatu Muhammad, yaidhukumullah, Allah anawaonya na kuwapatia nasiha, an taudu limithliha abada, musirudie mambo haya tena, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Don't ever repeat this, msiwahi kuyarudia haya. Wayubayinu Allahu lakumul ayat, na Allah yuwabainishia aya zake zilizokuwa wazi tukufu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na aliyekuwa na hikma. Kisha Allah anasema innal ladhina, kwa hakika wale ambao yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, kuenezwa, wanapenda kuenezwa kwa fahisha, machafu, fil ladhina amanu, ndani ya ubina waumini, lahum adhabun alimun, wako na adhabu iliyokuwa kali, fi dunya, adhabun alimun, adhabu iliyokuwa na uchungu, fi dunya wal akhirah, ndani ya dunia na ndani ya akhira. Wallahu ya'lamu, na Allah anajua, wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamujui. Walaula fadlullahi alaikum, na lau haingekuwa ni fadla ya Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatu, na rahma zake, basi mungeangamia. Wa anna Allaha raufur rahim, na Mwenyezi Mungu ni arraufu, mpole, rahim, aliyekuwa na huruma. Zikashuka aya hizi yenye kubainisha kwamba Aisha radhiallahu anha hajazini. Zimeshuka aya 10. Sasa madamu aya hii zimeshuka, ikabidi wale ambao waliomsingizia Aisha wakaitwa. Nyinyi ambao mmemsingizia Aisha, ushahidi uko wapi? Allah anawaambia muje na mashahidi wanne. Na juu yake Allah amethibitisha kwamba wenye kusema hivyo wamesema uongo. Na katika madhambi makubwa ni kumsingizia mwanamke msafi kwamba amezini ama amefanya machafu, katika madhambi makubwa. Aisha radhiallahu anha iliposhuka hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda moja kwa moja baada ya kumsomea hizo aya Aisha, akaenda ndani ya msikiti akasoma aya hizi, kisha akaamrisha wale masahaba walioeneza uvumi kwa ajili ya hii wapigwe mboko, kwa sababu hii ni katika qadhful muhsanati almu'minati alghafilat. Katika hali ya kupigwa mboko, waliopigwa mboko kwa sababu ya madhambi aliyofanya ni Mistah ibn Uthatha, ni cousin yake Aisha radhiallahu anha. Subhanallah, mtihani haikutoka mbali, kutoka her own cousin. Na wa pili ni Hassan ibn Thabit ambaye ni sahabi aliyeishi miaka 120. Sahabi huyu aliishi miaka 60 katika Ukafiri na miaka 60 katika Uislamu. Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu katika wale ambao wimbi la fitna ya munafiqini iliwabeba, wakawa wanasikia, umesikia Aisha hata amezini. Na mwingine ni Hamnata binti Jahsh, na Hamnata binti Jahsh ni ndugu yake Zainab binti Jahsh, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye kwa sababu dadake ni mke wa Mtume Zainab, alikuwa akisikia fursa, alikuwa akiwa ni mwenye kusikia wivu juu ya Aisha, akaona ni fursa ya kumwangusha Aisha na Zainab apendwe zaidi. Fitna ilimbeba. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrishwa, wakapigwa mvoko masahabi wawili, Mistah ibn Uthatha na Hassan ibn Thabit na Hamnata binti Jahsh. Na yule mkubwa katika viongozi wa munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul aliachwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema huyu namwachia Allah, yeye ndo aliongoza fitna hii, na Allah amesema juu yake, walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim. Hassan ibn Thabit akasikia vibaya kwamba wimbi la fitna ilimbeba na akawa ni mwenye kueneza habari juu ya Aisha bila kuthibitisha. Akaenda kwa Aisha akamwomba msamaha. Asema Aisha radhiyallahu anha, jaa Hassan ibn Thabit, alikuja Hassan ibn Thabit yastadhinu alaiha, akamwambia atadhanina lihadha, waniomba ruhusa? Basi Hassan ibn Thabit akapewa ruhusa. Qalat awalaysa qad asabahu adhabun adhim, je, huyu si adhabu imempata? Hassan ibn Thabit akaanza kumsifu Aisha radhiyallahu anha na akaomba msamaha radhiyallahu anhu arda. Akamwambia Hassan, hakuna shida, shakusamehe madamu Allah ashamtetea, ya nini amweke nyongo Hassan ibn Thabit. Zainab binti Jahsh ambaye aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Aisha, akaulizwa, ya Zainab, madha alimti au raiti, umeona nini? Umeona nini juu ya Aisha? Alipoulizwa kweli amezini, na walikuwa akiwa competition baina Aisha na Zainab binti Jahsh. Aisha radhiallahu anha asema Allah alimhifadhi Zainab, hakunisingizia uongo, wala wivu alikuwa nayo juu yangu haikumpelekea yeye kunisingizia. Faqalat, alipoulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Zainab, madha alimti au raiti, umesikia nini ama umeona nini? Akasema, ya Rasulullah, ahmi sam'i wa basari, wallahi ma alimtu illa khaira. Ambaye ya Rasulullah, kuna hisabu kesho, mimi nalinda macho yangu na masikio yangu, sitaki kusema uongo wala sitaki kusema kitu ambaye sijaona wala kusema kitu ambayo sijasikia. Wallahi ma alimtu illa khaira, sijajua kitu chochote juu ya Aisha illa khair, sidhani Aisha aiza kuzini. Allah alimhifadhi Aisha radhiallahu anha asema, wa hiya allati kanat tusamini min azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam fa'asamaha Allahu bilwara. Allah alimhifadhi Zainab binti Jahsh, alipata fursa ya kunitia aibu na yeye ndo alikuwa akishindana na mimi katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah alimhifadhi na yeye akawa ni mwenye kusema mimi sijui kwa Aisha illa khair, wala hakunisingizia. Akasema mimi wacha nihifadhi macho yangu na masikio yangu, kesho kuna hisabu. Lakini dadake Zainab binti Aisha, Zainab binti Jahsh, Hamnata binti Jahsh aliteleza, akawa ni mwenye kwenda kueneza fitna hiyo. Kwa hivyo waliofanyiwa qadhf, waliofanyiwa had ya qadhf ni watatu: Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, Mistah ibn Uthatha ambaye tutamwangazia, na Hamnata binti Jahsh. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, alikuja akaletewa habari na mmoja katika maansar. Aisha radhiyallahu anha asema Anna rajula min al-ansari indama sami'a hadhihi al-firya qala subhanaka ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Habari hii zilipomfikia Abu Ayyub al-Ansari asema subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika. Ma yakunu lana an natakallama bihadha, haitupasi sisi kuzungumza maneno kama haya. We are not supposed to talk about the wife of the prophet. We can't. Hii ni maneno ya uongo. Subhanak, Allah ametakasika. Hadha buhtanun adhim, haya ni uongo na uzushi yaliyokuwa makubwa sana. We can't have such discussions. Akaambia watu msije kuzungumza mbele yangu kwamba Aisha amezini. Allah alimhifadhi Abu Ayyub al-Ansari. Sasa hao watatu, Hasan ashaomba msamaha, Mistah naye akawa ameteleza na Hamna. Nataka tumwangazie Mistah. Mistah ni familia ya Abu Bakar radhiallahu anhu, na Mistah ibn Uthatha ni sahabi ambaye mama yake ni cousin ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa hivyo Mistah ibn Uthatha na Aisha radhiallahu anhu watakuwa second cousin. Na Mistah ibn Uthatha alikuwa ni miongoni mwa fuqara waliokuwa wakiishi Madina. Na Abu Bakar radhiallahu anhu, maadamu yeye alikuwa ni tajiri na mfanyabiashara mkubwa, alikuwa akimsponsor, akimwangalia na kumlisha na kumvisha. Watu wakienda jihad akasema mimi sina mbele wala nyuma. Abubakar anambia usiombe mtu, njoo mimi nitakusort. Abubakar ndo alikuwa sponsor wake mkubwa. Na kwa bahati mbaya hakuna mtu ameeneza habari juu ya Aisha kuzini kama huyu jamaa yake, his own family. Na mtihani kawaida, ukifanyiwa ubaya na mtu wa mbali unaumia, lakini ubaya ukifanyiwa na mtu wa karibu unaumia zaidi, na inachoma zaidi, na inachoma zaidi huyo mtu wa karibu, ikiwa wewe huwa wamfanyia wema na yeye kulipa kwa mabaya, inachoma vibaya. Na Mistah ibn Uthatha, fitna na wimbi ya ifk ya kumsingizia Aisha kwamba amezini ilimbeba, akawa umesikia Aisha amezini, eh? Umesikia Aisha. Yeye ndo alikuwa akieneza Madina pamoja na munafiki. Abubakar akasema wewe ndo unafanya hivi? Kaambia mimi madamu umefanya hivi na umeeneza fitna juu ya binti yangu, ukamsingizia mke wa Mtume ambaye ni binti yangu kwamba amezini, hatuna uhusiano, tafuta mwingine. Hizi pesa nitapatia waumini wengine, wewe lakini roho yangu hainipi mimi nikusaidie tena. Wewe ni wa kunifanya hivi? Wewe ndo wewe badala kunitetea na kumtetea msichana wangu, wewe ndo unaeneza kila mahali na umekuwa safu moja na munafiqin. Mwezi mzima umeniletea shida. Akasema I can't, we jipange kuanzia leo. Allah akashukisha aya kwa ajili ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Allah akamwambia wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah anasema haipasi wala isiwe hali ambayo asiape mmoja wenu, kwa sababu Abu Bakar alikasirika akasema wallahi wallahi nakuapia mimi hupati hata shilingi moja senti kutoka kwangu. Lakini Allah anasema wala ya'tali wala yahlif, mmoja wenu asiape ya kwamba mmoja wenu yule ambaye Allah amempatia fadhila miongoni mwenu asiape ya kwamba wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, na asiape yule ambaye Allah amempatia fadhila miongoni mwenu na Allah amemfungulia riziki, asiape kwamba hatampatia ayutu ulil qurba, asiwapatie mtu kwamba ataacha kumsaidia mtu katika qurba, familia yake, watu wa karibu, wal masakina, ambao ni katika maskini, wal muhajirina fi sabilillah, ambao waliofanya hijra kwa ajili ya Allah.
Allah anamtetea Mistah ibn Uthatha, ameteleza. Usiape Abubakar kwamba humsaidii tena. Huyo ambaye unaapa humsaidii ni jamaa yako, ni familia yako, na ni maskini, na ni katika muhajirin fi sabilillah, amefanya hijra kwa ajili yangu. Waliafu waliyasfahu, anza upya, safisha, msamehe. Allah anamwambia Abubakar. Kisha Allah anamuuliza Abubakar, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamupendi Allah wasamehe? Waliowakosea wasameheni, na itakuwa sababu ya mimi kuwasamehe pia nyinyi. Swali hili likamtikisa Abubakar, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamupendi, kwani hamupendi Allah wasamehe? Faqala Abubakar, Abubakar akasema bala wallahi inni uhib an yaghfira Allahu li, akasema bila shaka ya Allah, napenda unisamehe, napenda unisamehe. Faraja ila Mistah nafaqa, Allah akamrejeshea Mistah. Abubakar akawa yampatia ile nafaka ambaye alikuwa akimpatia, akamwambia Mistah, njoo, nimeapa lakini nimerudi nyuma, wallahi la anzi'uha minhu abada, wallahi sitaacha kukuangalia na kukusponsa na kusimama na wewe mpaka kufa kwangu, sitawahi kukuacha, nataka Allah nisamehe. Yani ibra, durus. Mtu ambaye unamwangalia, unamsaidia kwa ajili ya Allah, jamaa yako, familia yako, kisha huyu huyu ndo yuaenda kukudunga kisu kwa nyuma, utafanya nini? Utamkata? Allah anakuambia no, usimkate, ni jamaa yako, na kama amekukosea we pia unanikosea. Kama amekukosea, kama amekuudhi, we pia mja wangu waniudhi, msamehe na mimi nitakusamehe. Fair deal, si ndio? Trade nzuri, biashara nzuri. Allah akwambia msamehe na mimi nitakusamehe. Kwani hupendi nikusamehe? Abubakar akasema ya Rabbi, niko tayari, wallahi napenda. Sikizeni maneno ya Abubakar, bala wallahi, bila shaka ya Allah, inni uhibbu an yaghfira Allahu lihi, mimi napenda Allah nisamehe. Faraja ila Mistah nafaqa, akamrudishia Mistah nafaka aliyekuwa akimpatia. Waqala, akamwambia Mistah, nimekusamehe, wallahi la anzi'uha minhu abada, wallahi mimi nataka Allah nisamehe na sitaacha kukuangalia abadan, sitaacha. Na hii kaida chukua, sisi tunataka msamaha ya Allah, na katika mambo ambayo mimi kama mimi inanisaidia mtu akinikosea, na natarajia pia aya hii itakusaidia, ni kwamba mtu akikukosea, roho yako ikiwa ni ngumu kumkosea, hebu kumbuka wewe umemkosea Allah mara ngapi, alafu tia nia kwamba mimi nikimsamehea huyu na mimi Allah atanisamehe. Wallahi inakuwa rahisi kumsamehe huyo mtu, it becomes very easy. Maashara almuslimin, hamupende Allah wasamehe? Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum? Semeni bala bala, bila shaka napenda. Semeni kama alivyosema Abubakar, bala bala, inni uhibbu an yaghfira Allahu li. Asimurudie kama klasi, lakini bala, bila shaka, bila shaka, wallahi I will do anything and you will do anything so that Allah forgives you. Kwa nini sisi tunatoa sadaka? Kwa nini tuamka usiku? Kwa nini tunafunga mchana? Kwa nini tunajisumbua katika khairi? Ili Allah atusamehe. Kwa sababu Allah asipokusamehe ukiwa hapa duniani, ukatoka katika hii dunia ukaingia kaburini na Allah hajakusamehe, wapata adhabu ndani ya kaburi. Ikiwa haijatosha hiyo, haujasafishwa kutoshwa, siku ya Kiyama Utateseka. Ikiwa haijatosha, waingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ukishasafishwa ndipo unaingizwa ndani ya janna kama umekufa katika Uislamu. Kama ulikufa katika Uislamu, mwisho ataingia katika janna. It's very important usamehewe na Allah hapa duniani. It's very important. Ndio maana mtu akiwa amekufa, tukimwombea katika salat aljanaza twasema Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi msamehe. Why? Kwa sababu dua yetu Allah akikubali na amsamehe, huyu mtu hapati shida ndani ya kaburi, hapati shida siku ya Kiyama, haingizwi ndani ya moto wa Jahannam, anaingia janna saliman. And this is something the Sahaba understood. Hii ni kitu ambayo masahaba walifahamu. Ndipo walipoambiwa man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani imanan wa ihtisaba anasamehewa madhambi. Walikuwa wakikimbilia wakifunga sawa sawa. Man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, walikuwa wakikimbilia wakitafuta lailatul qadr, wakiswali usiku, wakifunga mchana. Why all this? So that watu wasamehewe madhambi. Na madhambi yetu shida ni kwamba ni nyingi. Allah anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, nyinyi mwafanya, imeandikwa, rekodi kwangu iko, lakini nyinyi mmesahau. Mangapi tumefanya tumeyasahau? Mingi. Allah anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah amefanya iandikwe, lakini nyinyi mnasahau. Sasa wewe waweza kuona kwamba huna madhambi, lakini wallahi kuna mingi umeyafanya na umeyasahau. Wallahi kuna mingi umeyafanya na hata huoni kwamba ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu yafanya na wewe ukaona kwamba wewe pia ukifanya ni kawaida. Fitna hiyo ikaisha bihamdillah, bihaulillahi wa biquwwati. Hii qissat al-ifki iko na faida nyingi, lakini turudie hali ya munafiqin katika mji wa Madina. Munafiqin ikawa sasa hii fitna ya kumsingizia Aisha kuzini, uadui wao ikadhihirika wazi kwa kila mtu, hata wale ambao walikuwa wakiwatetea kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ni jamaa zao, walikuwa hawawatetei tena, wakiwaambia nyinyi ni watu wabaya, wakiwalaumu nyinyi twawatetea, kumbe nyinyi ndo watu wabaya, munaeneza fitna. Ikawa sasa mlango wa munafiqin imefungwa athari yao, wakajulikana nani nani, ikajulikana mkweli nani, ikajulikana muongo nani. Ulama wanasema wahakadha baada shahr, baada mwezi mmoja mzima, takashaat sahabata shaki walirtiyab, baada mwezi ikaisha mambo ya kumsingizia Aisha. In fact Aisha kapendwa zaidi, watu wakawa na huruma zaidi naye, watu wakawa na heshima kwake zaidi. Walqalaq walittirabu an aljawi almadina, hali ya Madina ikabadilika. Waftudhiha rasu almunafiqin iftidahan lam yastati' an yarfa'a ra'sahu ba'da dhalik. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, madamu imeshuka aya walladhi tawallahu kibaru minhum lahu adhabun adhim, madamu aya ameshukisha kwamba huyu adhabu yake ni kali, masahaba wakajua huyu si wa kumsikiza, huyu aingia motoni na wala sisi tusimfuate tukaingia motoni kama yeye. Ibn Ishaq asema waja'ala ba'da dhalika Ibn Salul idha ahdatha alhadath kana qaumuhum alladhina yu'atibunahu wa ya'khudhunahu wa yu'annifun. Baada hapo huyu rasul munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul akileta fitna, watu wakwambia wewe tukujua wewe mfitinaji, watu wanamlekemea na kumlaumu. Akileta fikra kutaka kuleta uzushi ndani ya Madina, nobody accepts it from him, hakuna mtu anayekubali, kwa sababu wanajua yeye ni mtu mbaya, mfitinaji mwovu. Na Umar radhiallahu anhu kuna wakati alitaka kusema, akamwambia Rasulullah, Huyu wacha nimmalize, nimkate kichwa, fitna yake imezidi. Mtume alimkataza, achana naye. Kisha baadaye Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkumbusha Umar, wakumbuka siku ulitaka kumua huyu kwa fitna zake? Akamwambia, kaifa tara ya Umar, waonaje? Ama wallahi law qataltahu yawma qulta li aqtuluhu la ur'idat lahu unuf, lau ungemuua siku ambayo ungesema ungemuua, ingeleta fitna kwa ajili yake ndani ya Madina. Walau amartuha alyawma biqatlihi laqatalta, lakini leo ukiniomba ruhusa umue, nikasema umue, hakuna mtu atapinga, kwa sababu watu washajua Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mtu muovu, ni mtu mbaya. Umar radhiallahu anhu akasema kweli, qala qad wallahi alimtu li amri rasulillahi a'zamu barakatan min amri, wallahi nimejua ya kwamba wazo la mtume kunikataza siku zile nisimkate kichwa ilikuwa ni wazo zuri, na daiman kumfata mtume ni baraka na khair. Radhiyallahu anhu wa ardhahu. Fitna hiyo ikaisha namna hiyo. Maashara almuslimin, kuna faida nyingi katika hii kisa ya Ifk. Faida ni nyingi, ulama wametaja takriban faida 70. Wakati hauruhusu, nitaanza kupitia kwa juu juu. Miongoni mwa faida ni kuweka kura baina ya wake zako ukiwa unasafiri. Mathalan, uko na wake watatu wanne, umeamua waenda haji, wataka kumchukua mmoja safari hii, kisha mwingine, kisha mwingine. Sasa kila mmoja asema mimi nitakwenda, mimi nitakwenda, mimi nitakwenda. Suluhisho nini? Kufanya kura, kama alivyofanya Mtume SAW sallam katika kura, katika vita vya Bani al-Mustaliq alifanya kura baina wake zake, ikamwangukia nani? Aisha radhiallahu anha. Hii ni katika faida, inaruhusiwa ikiwa wake zako wote wanataka, basi waweza kufanya kura, na mtu akichagua kura yake haezi kukulaumu, haezi kukulaumu. Katika faida ni kwamba mwanamke kuna baadhi ya mambo hahitaji ruhusa kutoka mume wake. Kuna baadhi ya mambo hahitaji ruhusa kutoka mume wake. Kweli mwanamke lazima apewe ruhusa, lakini kuna vitu vingine ni basic. Mathalan, Aisha radhiallahu anha aliposhuka, walipofika katika ile sehemu akakaa chini, alikuwa yataka kwenda kufanya haja ya choo, ima haja kubwa au haja ndogo, kivovote hakumwomba Mtume ruhusa. So ulama wakasema wafihi tawajjuhu almar'atu liqada'i hajatiha, kama mwanamke ataenda kukidhi haja zake yaruhusiwa bighairi idhnin khasim min zawjiha, hakuna haja ya kumwomba ruhusa mume wake. Katika mambo ambayo twapata faida katika darsa hii ni mwanamme anapokutana na mwanamke ambaye ni ajnabi, atakana akae naye kwa heshima. Mtu mwanamke kama mwanamke si mahram yako, lazima ni vizuri kukaa naye kwa heshima. Wasema husnul adab ma'a al-ajanibi khususan an-nisa la siyama fil khalwa. Ikiwa utakuwa na mwanamke ambaye ni ajnabi, lazima uchunge mipaka. Na faida hii tupata katika kisa ya Mistah ibn Safwan ibn Mu'attal as-Sulami alipomwona Aisha radhiallahu anha peke yake, alimwekea tu ngamia chini akamwambia panda, wala hakuwa na stori nyingi naye. Kwa hivyo kuchunga mipaka na mwanamke ambaye si mahram yako, katika faida ambayo tunapata. Faida nyingine tunayopata kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun si katika musiba ya kifo peke yake, ni katika mambo ambayo yanashtua. Mathalan, la samahallah, umesikia kuna duka hapa imewaka moto, so inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni sawa. Wanasema wa fi alistirja'u inda almusiba, katika musiba yoyote inaruhusiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika faida ambayo tunayopata ni kwamba mtu akiwa ni mgonjwa na kuna habari mbaya, na habari hizo ukimpatia itazidisha maradhi yake, inaruhusiwa usimpatie information hiyo, utamzuia. Kwa nini? Kwa sababu Aisha alikuwa ni mgonjwa, na wiki kadhaa, takriban mwezi, watu wanaeneza ubaya juu yake, na she was not feeling well. So wazazi wake na familia yake wasema, tusimweleze habari hizi, labda itamwathiri zaidi. Na kweli ilimwathiri zaidi alipopata habari. Ulama wanasema annahu la yanbaghi li ahli almarid an yuallimuhu bima yu'dhi batinuhu lialla yazidu dhalika fi maradhihi. Yataka ukiwa na mtu mgonjwa, kama information umepata habari ya kushtua, na ukimpatia habari hizo zitaleta ubaya zaidi na maradhi zaidi na itamsumbua zaidi. Kuna watu wengine they can handle, na kuna wengine maumbile yao itawaathiri zaidi, au kulingana na ile information itawaathiri zaidi, unawazuia. Nakumbuka katika mji hapa wa Nairobi kulikuwa na mmoja katika ndugu zetu, Mwenyezi Mungu amsahalishie, alipatikana na COVID. Alipatikana na COVID. Kisha baadaye akiwa ndani ya hospitali, akiwa yuko na ile ventilator na nini, akasikia babake, afwan, mke wake akafa, na yeye yuko ndani ya hospitali. Mamake akaja kumwangalia, kuangalia watoto, akiwa pale mamake pia akafa, na yeye yuko juu ya oxygen. Sasa baadaye anafundishwa, anaonyeshwa video watoto wake, anauliza mama yuko wapi? Ah, mama yuko swali, mama amelala. Kumbe mama amekufa, tunamficha. Kwa nini? Katika hali kama hiyo tukimwambia mke wako amekufa na mamako pia amekuja kuangalia watoto pia yeye akafa, inakuwa ni mtihani mzito. Baada ya kutoka ndo tukaenda, ilikuwa niende katika kupeleka habari hiyo, lakini wengine wakanitangulia. Alipopata nguvu akamwambia mama amekufa na mke wako pia amekufa, na amebakia na watoto wanane anawalea yeye peke yake. Namuomba Allah mpe subra na mpate thabat, na kila aliyekuwa na mtihani Allah mpate thabat. Kwa hivyo ulama wakatoa faida ni kwamba mtu anapokuwa mgonjwa, kama Aisha alipokuwa mgonjwa, habari ya yeye kuzini ilifichwa kutoka kwake, hakueleza. Kwa nini? Kwa sababu ile habari ilikuwa ni nzito mno na italeta athari. Faida ni nyingi wallahi. Katika faida ya mwisho nitakayotaja ni usimtetee mtu wako kwa sababu ni mtu wako. Umu Mistah alimkasirikia mtoto wake kwa Mistah kwa sababu ya kueneza uchafu na zinaa, wala hakusema huu ni mtoto wangu, alimkasirikia. Na katika mambo ambayo yatakana tuwe nayo ni kuambiana ukweli. Mama kumwambia ukweli mtoto wake, mume kumwambia ukweli mke wake. Lakini ikiwa utamtetea mtoto wako akiwa katika makosa ni shida. Na hiyo wanasema wafihi fadilatun qawiyatun li ummi Mistah liannaha lam tuhabi waladaha fi wuqi'ihi fi haqqi Aisha radhiyallahu anha bal ta'ammadat sabbahu ala dhalik. In fact aliyemweleza Aisha radhiyallahu anha kwamba Mistah anakusingizia uongo ni mamake Mistah mwenyewe. Akaambia yule mtoto hana adabu, mbaya, mwovu, hajui fadla wala ihsani, anakusingizia wewe Aisha. Aisha akamwambia, kwa nini wamlaani huu kijana wako? Kwa nini wamtukana? Na huu ni katika watu walienda katika vita vya Badr. Akaambia, la, wewe hujasikia mtoto wangu yasema nini juu yako? Hakumtetea kwa sababu ni mtoto wake. Na hii ni katika ishara ya imani kwamba ikiwa wapenda mtu lazima upende haki zaidi kuliko huyo mtu, daiman wa abada. Nafikiri wakati hauruhusu, tutakwamia hapo. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.